Bwana, kwanza Baba Kudu, karibu sana.
Haya, asante.
Nimefurahi kuwa nawe Mkongo.
Naam.
Unajua kuna baadhi ya vitu huwa vinapatikana sehemu yoyote, lakini kuna baadhi ya vitu huwa vinapatikana sehemu maalum peke yake.
Naam. Naam.
Mimi mwaka 2000 of course nilikuwa niko shule ya msingi na nilikuwa ninauelewa mdogo kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya mpira, kwa nilikuwa nafuatilia kidogo hayo mambo ya kina Monja Liseki, ilikuwa ndio tuko wadogo tunasikiliza, unajua kipindi hicho unakaa unasikiliza redio namna hii, watu wanafanya vitu vyao uwanjani, lakini nikikupa nafasi uizungumze hii Mtibwa ambayo ilitoa ubingwa mara mbili mfululizo mwaka 99 na mwaka 2000, hiyo Mtibwa ya kina Mayanga ambao walikuwa wa moto wako uwanjani wanacheza, Mayanga huyu ambaye kwa sasa tunamuona kwenye benchi la ufundi. Unadhani inaweza ikafika kipindi Mtibwa ile ikarudi na tukaiona tena?
Ingawa Waswahili wanasema historia na kawaida ya kujirudia, lakini ni ngumu sana. Ile ilikuwa ni Mtibwa bora kabisa kuwahi kutokea, na niseme tu kwa wasioifahamu vizuri, ni timu ambayo ilipita katika vipindi tofauti tofauti. Mtibwa ilianzishwa mwaka 83 kama ambavyo umemsikia Tobi alivyokuwa anazungumza. Lakini katika 83 ilipita katika awamu tofauti tofauti. Kipindi kile Ngoda na mtazamaji ambaye anatufuatilia, ilikuwa ni lazima upite hatua kwa hatua. Unaanza ligi daraja la 4, unatoka ligi daraja la 4, unacheza ligi daraja la 3 ngazi ya wilaya, unakuja ngazi ya mkoa, alafu ngazi ya taifa. Ukishafika hapo, Mtibwa alicheza miaka mitatu kwanza hapo, tangu hiyo 83 mpaka 88 alicheza ligi daraja la 3 ngazi ya taifa, anakwamia hapo tu. Alafu yeye alikuwa ni bingwa wilaya ya Mvomero, wakati huo ikijulikana kama Morogoro vijijini.
Morogoro, ndio.
Kwa hiyo alicheza pale kama miaka mitatu, alikuwa anakutana na vikwazo. Mkoa wa Morogoro ulikuwa na timu zinatoka pembezoni huko, kulikuwa kuna Mazulia ya Kilosa, Asante Afrika Ifakara, Yetu Afrika ya Kilosa, kulikuwa kuna timu pale Morogoro zenyewe, kuna Dubai Star, kuna Shujaa, kuna timu ambazo zilikuwa ni vikwazo kwa hawa mabwana. Wakati huo hatuhitaji popote Moro United ilikuwa ikijulikana kwa jina jingine kabisa kama Zaragoza.
Zaragoza.
Ilianza kama watoto wa vibandani, vibandani ilikuwa inaitwa Zaragoza, baadaye ndio Moro United. Lakini wakati huo
Hawa nao walikumbwa na ile amri ya kwamba timu za nyumbani zisiwe na majina ya nje. Kama ilivyokuwa kwa Sunderland na timu nyingine ambazo zilikuwa zina majina ya nje.
naam, na
Hawa Zaragoza nao iliwakuta hiyo mpaka wakaja wakajiita kwamba sasa ifike kipindi tujiite tu Moro United.
Moro United iliwakuta hiyo, ikawakuta wale Burkina Faso.
Burkina Faso.
Burkina Faso timu ya wale watoto wa pale mji mpya Morogoro. Kwa hiyo wenyewe nao sasa wakafupisha tu jina lao wakajiita Burkina.
Burkina.
Yani wameamua kuiondoa ile Burkina Faso.
Faso itoke.
Kwa hiyo Mtibwa ilikwenda ikapiga hatua ikapanda ikacheza daraja la pili kituo cha Dodoma. Wakati huo sasa ndio ingizo la kina Salum Mayanga. Salum Mayanga imeingia 83, walikwenda mpaka 88. Baadaye likaja ingizo lingine la kina Amri Kanda, wakaenda Kilosa pale kulikuwa kuna timu ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa, wakamchukua mlinda mlango anaitwa Salum Mbande, wakamchukua Ali Mwinike ambaye ndio huyu mtoto baba yake mdogo yule mtoto Ali Mwesa.
Mhesa.
Yule Ismail Mwesa.
Ambaye anacheza Mtibwa.
Ismail Aidan.
Ismail Aidan Mwesa ambaye anacheza Mtibwa, baba yake mdogo sasa.
Ambaye anacheza Mtibwa.
Na ndiye waliyepandisha ile timu.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa akicheza namba 2, wakina Salum Mayanga, Ali Shabani, Ali China, alikuwa anaitwa Ali China. Wao sasa ndo wakawa wameimarisha ile timu. Alafu wakaja wakina Christopher Gaga, mdogo wake marehemu Hamis Tobias Gaga. Umeona? Wakaja kuna mtu anaitwa Amri Kanda, wakaja na mtu mmoja center half maridadi kabisa kuwahi kutokea katika macho yangu mimi. Labda ukimuondoa Isiaka Hassan,
Ni hapo tu ninapochokaga yani hapo yani.
yani ukimuondoa Isiaka Hassan Chuku, katika wale walinzi wakati niliowahi kuwaona mimi binafsi, manake lazima niseme mimi Isiaka Hassan Chuku, alikuja mtu mmoja aitwa Ramadhani Ngubi ya Gai, marehemu sasa hivi, center half.
Ndio. Ni kweli.
Huyo ndiye aliyeipandisha daraja Mtibwa kwa bao lake la mwisho pale uwanja wa Manungu anacheza na Coast.
Vigumu sana kumkuta Rama ambaye hajui mpira.
Kama Ramadhani Ngoda na nini.
Ngumu sana.
Kwa hiyo Mtibwa ilishamili hapo sasa ikiwa chini ya kocha Ahmad Mumba. Unajua kuna watu wanasema Simkoko akupandisha timu.
Okay.
Simkoko alichangia ile timu kuchukua ubingwa.
Aha.
Yaani baada ya hapo ilipopanda sasa, Simkoko akawa kocha mkuu, msaidizi wake Ahmad Mumba. Kwa hiyo Mumba ndiye alikuwa kocha mkuu aliyepandisha
Timu daraja.
Timu daraja.
timu, akaipandisha daraja. Kwa hiyo Mtibwa walipopanda daraja walizidi kuimarika, wakaja watu pale kina Mao Mkami, Ball Dancer,
Maumkami baba yake Emidi huyo.
babake Emidi, na hata marehemu Saidi Mrisho alipita pale. Alipotoka Yanga katika safari zake alipita pale, ndio akakutana na watu sasa kina Kamba Rufu, umeona?
Kina Dua Saidi hiyo.
Wakina Dua Saidi, Steven Nemes, Monja Liseki, Kasimu Isa Chim, Ramadhani, mtu mmoja alikuwa anaitwa Ramadhani Hamza Kidiru.
Monja Liseki.
Anajua sana huyo.
Mtoto mmoja wa Temeke. Mtoto mmoja wa Tandika pale, Ramadhani Hamza Kidiru. Kwa hiyo kikosi chao kilikuwa kimeimarika, wakawa na kikosi bora zaidi. Na umemsikia Tobi anasema walikuwa na kikosi bora, na ndio kilikuwa kikosi bora zaidi cha msimu.
Ndio. Kaka, kikosi ambacho unampiga Yanga anachomoa unampiga tena.
Sasa mimi wakati ule nilienda kusalimia wazazi Kilosa.
Ndio.
Na kipindi kile wakuu wa mikoa walikuwa na nguvu kubwa sana ya kuziimarisha hizi timu. Usikute hawa Mtibwa wameimarika, mkuu wa mkoa wa Morogoro ni Mzee Yusuf Makamba. Anatoa agizo, wewe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro vijijini, hakikisha unatoa Isuzu tani 7.
Morogoro vijijini.
Unajua kipindi kile kulikuwa kuna zile Isuzu zile tani 7 yale malong base yale.
Ndio, ndio.
Hakikisha unatoa gari kwa ajili ya mashabiki wakaishangilie Mtibwa.
Mtibwa.
Wewe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilosa, hakikisha unatoa gari mashabiki wakaishangilie Mtibwa. Wewe si, yani kila mtu alipewa jukumu hilo. Sawa?
Kwa uwanja unajaa mashabiki loyo kabisa wale wa timu.
Kwa hiyo umemsikia Kifaru anasema uwanja ulitapika mashabiki wa Yanga na wa Mtibwa.
Nice.
Sio, unajua sasa hivi tofauti kidogo, hizi timu zimeendelea kuteka soko la mashabiki. Kipindi kile Morogoro mnagawana, wanakwenda Yanga Simba, mnagawana mashabiki.
Mlikuwa mnagawana mashabiki. Kama ambavyo mlikuwa mkienda Tanga mnapogawana mashabiki.
African Sports na Coast mnagawana. Kwa hiyo kilichotokea sasa, Mtibwa walikuwa na timu bora, wakafanikiwa kuchukua ubingwa miaka mitatu baada ya kupanda daraja mwaka 1999, wakifanya mapinduzi makubwa sana.
Na 9.
Kwa sababu wakati wanapanda wale 95 walipanda na Tanzania Prisons. Timu zote zilikuwa za moto. Kwa hiyo 96 wakaanza kucheza ligi daraja la kwanza wakati huo ikiitwa, sasa hivi ndio ligi kuu.
Yes.
Kwa hiyo wakawa na kikosi bora, wakafanikiwa kufanya mapinduzi ya mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini. Kama walivyofanya mwaka 75 Mseto akatoa ubingwa hapa akaupeleka Morogoro. Kwa hiyo hawa watu walifanya mapinduzi. Prisons walichukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mtibwa wakachukua ubingwa wa Tanzania bara wakiwa na kikosi bora. Lakini walikwenda mbali zaidi, wakavunja ile rekodi na nini, wakautetea tena msimu uliofuata. Ndio hiyo mechi ambayo Kifaru ameizungumza.
Anaisimulia sana.
Sasa hii sisi tulipewa usafiri wa bure kutoka Kilosa kuja Morogoro kuishangilia reli nani ya wanani Mtibwa katika huo mchezo dhidi ya Yanga, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho ambao Yanga anahitaji
Kilosa. Ndio.
Sare
Pointi moja tu.
sare.
Sare tu.
Anahitaji sare tu ili awe bingwa. Kilichotokea wale jamaa zangu walikuwa na uswaiba mkubwa na Young Africans, yani ikiwemo dereva na mkuu wa msafara wa lile gari. Sasa pale wakati watu wanarudi ile roundabout, badala
na Msamvu.
Msamvu.
ya kwenda Kilosa kurudi Msamvu pale wanakujia Dar.
Ya Msam. Wakaenda Dodoma.
Yani watu washavurugwa.
Yeah.
Yani unasema nini? Yani watu washavurugwa. Ndio maana hata Tobi katika masiala yake sasa bwana jamaa walikuwa wanaenda Iringa, sio? Ni kweli, yani hiyo hali ilitokea kwa sababu mami hao Mtibwa wamekuwa mabingwa mwaka jana, afu mwaka huu tena wanakuwa mabingwa. Ili jambo halikubaliki na haliwezekani. Lakini kwa kweli Mtibwa alikuwa ni miongoni mwa timu bora kabisa kuonekana katika ligi kuu ya Tanzania. Walikuwa wakidhamiria wanahitaji ushindi, wanaupata. Sasa katika kitu ambacho kilitokea mwaka 99, Mtibwa alifunga timu zote zilizokwenda kule complex, kule Manungu kule, kwenye mashamba ya miwa.
Manungu.
Timu zote zilizokwenda kule zilifungwa na Simba alivunja pambano katika dakika 38.
Na uwanja ndo ukafungiwa mpaka mwaka jana.
John Thomas Masamaki alikuwa anakwenda kufunga goli la 4 wakati tayari Simba kishapigwa goli 3. Meneja wa Simba alikuwa ni Idi Azani. Meneja wa Simba Idi Azani, na Mwenyezi Mungu amweke mahala pema Saido Rubea, amefariki juzi juzi hapa.
Ndio.
Akiwa alilazimika tu kuingia katikati, akavamia, akafanya vurugu, akamkaba refa na nini, pambano, hao mashabiki wakaingia na mabati huku, wakaingia uwanjani, pambano likafia pale.
Likaishia hapo.
Kwa hiyo kuanzia pale mechi ile ni marufuku Simba na Yanga kucheza uwanja wa Manungu mpaka ulipoboreshwa.
Na ajuzwe tu mtazamaji wa Azam Sports kwamba ukiacha hiyo mechi ambayo ilichezwa Manungu Complex ya Simba na pambano ukavunjika dakika za 30, mechi ambayo ilifuata mnyama alikwenda akaambulia sare pale.
Na ilikuwa hivyo hivyo tena Mtibwa dhidi ya Simba.
Na ilikuwa vile Mtibwa na Simba. Nasema uwanja huo wa Manungu Complex, Mtibwa dhidi ya Simba, mnyama akaambulia sare. Utamu unapokuja ni kwamba mchezo ambao unachezwa kesho wa Mtibwa dhidi ya Simba unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Manungu Complex pale pale Turiani Morogoro. Na huu ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Kama ulivyomsikia Hassan Hemed Mvula akisimulia namna gani ambavyo ilivyokuwa Mtibwa zama hizo, hebu tuone kama ule ushindani utakwenda kuwa vile vile. Mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa, Mtibwa alikufa 5 kwa bila dhidi ya Simba. Mchezo wa kesho utakwenda kuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.